Yuboxtv.
Changamoto za kidigitali, eh? Haya. Nataka niungane na hiyo kauli mbiu kwa sababu imekuja wakati mwafaka. Na ukiangalia uhuru wa vyombo vya habari na changamoto za kidigitali, journalism under digital siege. Ni kweli leo hii mitandao ya kijamii ndio yale matumizi niliyoyaongea. Watoto wa Kitanzania wanajipiga picha za utupu wanaweka huko. Ajali inatokea fresh fresh, kunapigwa picha zinawekwa huko. Sijui majambo magani mabaya zinapigwa picha zinawekwa huko. Hivi unamwekea nani? Unamwambia nani atizame? Hivi ukute dada yako ndo yuko huko kakaa hivyo alivyokaa, anajianika huko, wewe utajisikiaje? Ha? Haya, kwa hiyo waandishi wa habari, hizo changamoto ni nyinyi wa kuzishughulikia. Sisi serikali tutaunda sheria. Sheria, atakayejifanya hivi kwenye mtandao atafanywa hivi, atakayejifanya hivi atafanywa hivi. Lakini wakwenda kuelimisha hizo sheria na kwenda kuonesha ubaya wa hizo changamoto za kidijitali ni nyinyi. Muwasevu ndugu zenu. Wengine wanafanya kwa ujinga tu, hawajui, anaona kufanya vile ndio sifa. Pengine kama ukifanya utakuwa unalipwa vijisenti kila mwezi. Lakini anayejianika pale ni Mtanzania. Sisi Watanzania tunajisikiaje? Lakini tukiruhusu haya, tunawaambiaje watoto wetu? Leo hii kuna katuni na watoto wanavyopenda katuni. Katuni zilizoko mitandaoni. Katuni zilizoko mitandaoni. Mwanamume kwa mwanamume wanabusiana, mwanamke kwa mwanamke wanashikana, sijui nani na nani wamefanya hivyo. Lakini katuni ambazo hatuzicontrol wala hatunini, watoto wanaangalia huko saa ngapi. Na siku hizi bahati nzuri, mtoto akizaliwa leo mwekee hapa ki iPad, anakifungua na anatizama kila kitu. Kafundishwa na nani hujui. Mwenyewe tunadhani zile akili zao ukuu wa Mungu anawaumba hivyo. Wanafungua na wanatizama kila kitu. Lakini wakuu, Mheshimiwa Waziri, wizara yako na vyombo vyako, hatuchuji, hatuna chochote. Tunajenga watoto wa taifa lipi? Mila zetu na desturi zetu tunazikinga vipi? Hivi mila zetu zinaruhusu watoto wetu waone hayo? Hatufikiri mpaka rais aseme nendeni kafanyeni kazi yenu. Huo mfano mmoja, lakini kuna mengi. Kuna mengi, kuna mengi, kuna mengi. Ndugu zangu, nisemee moja kwamba kulikuwa na effort ya kuunda umoja wa wanahabari wa Afrika, lakini nadhani sijui tuliiga kidogo, ilikuwa inaitwa VOA. Na ukisema VOA duniani inajulikana ni ipi. Sasa kwa jina lolote mtakalojipa jengine, nadhani kuna haja ya kuanza huo mchakato, mkawa na umoja ambao haya ninayoyasema mtayazungumza huko, na muangalie jinsi ya kujipanga vizuri, jinsi ya kuprotect bara lenu, jinsi ya kulisifia bara lenu, jinsi ya kulisemea bara lenu, jinsi ya kulitetea bara lenu. Bara letu limekuwa ni bara la maovu tu. Umasikini wote uko Afrika, wote, wa akili, wa mali, wa kila kitu uko Afrika. Lakini ukiangalia kwa undani si kweli. Nilikuwa nabishana na wakuu wa uchumi wa nchi hii, mambo ya kusema sijui uko wewe, nikamwambia nchi yangu haiishi kwa $1 kwa siku, haiishi. Wakaniambia hao, nikaambia haya, nakupa mfano wa makabila ambayo sisi tunasema ndio yako chini huko. Nikaambia chukua wale watu wanaokula matunda kwetu. Huyu hana ng'ombe, hana nini, anakula matunda tu, na nguo zake ngozi kajibandika hivyo, tuseme huyo ndio wa chini. Lakini huyu ili aishi Anakula matunda si chini ya 10, 8 asubuhi. Mchana anahitaji mengine, lakini jioni kabla kulala anahitaji mengine. Nikamwambia hali matunda peke yake, matunda na asali, lakini hivi vitu ni organic. Nikamwambia sasa twende kwenye supermarket Ulaya tukaangalie bei ya matunda organic, bei ya asali organic ni kiasi gani. Huyu mtu ananiambia anaishi kwa $1 kwa siku. Sio kweli. Tunamuona maskini kwa sababu haendani na mtindo wa maisha ya mjini. Havai suti, havai nini, nyumba yake ndio hiyo, tunamuona maskini hivyo. Lakini haishi kwa $1 kwa siku. Nikaambia chukua Masai. Ukienda na kijumba chake kile mviringo ndani kiza, huoni kitu, hamna kochi, hamna nini, baada ya vibao vya aina yao. Lakini huyu mtu ana kundi la ng'ombe 500, 600, 1000. Huyu anaishi kwa $1 kwa siku. Si kweli, waandishi wa habari, haya ndio ya kuyaandika. Fanyeni analysis, fanyeni kazi na hawa watu wa research, wakupeni figures and facts, muandike, mtusaidie. Vingine kila siku tutaimbwa na umaskini, tutaimbwa tuna njaa, wakati ndio wazalishaji wa chakula. Tutaimbwa sijui nini ile wanasema mabadiliko ya tabia nchi, sie ndio yanatupiga sana, na ni kweli, lakini sio fault yetu sisi, ndio wenye situ linobeba hayo makaboni yanayozalishwa huko. Hamwandiki, tunalaumiwa tu, tunatupiwa mabaya tu, hamwandiki. Sasa rudini, kaeni kwenye kiti kwamba nyinyi ni Waafrika na lazima msemee mambo yenu. Sasa napoenda kuhitimisha, naomba niseme yafuatayo. Kwanza, vyombo vya habari vya Afrika kama ilivyosema, kulitetea bara letu kwa uzalendo mkubwa ili kujenga taswira chanya ya bara letu. Tambue kuwa mkikaa kimya hakuna atakayelisemea bara hili. Hivyo wakati wengine wakizungumzia migogoro, nyinyi zungumzieni amani. Migogoro saa nyingine ni planted. Zungumzieni amani, ndiyo mila na silka zetu wa Afrika ni amani. Misingi yetu kisiasa, kijamii ni amani, mpaka kidini ni amani. Zungumzieni hayo. Wakizungumzia umaskini, zungumzieni maendeleo. Tumefanya mambo mengi Afrika. Tulikotoka kule miaka 60 tunapewa uhuru, sipo tulipo leo. Lakini ni nyinyi mtakaochukua kalamu mkapige picha ya Marekani New York, mkapige picha na ya wapi sijui, mseme haya mnawaona hao. Leo hayasemeki wallahi.
Yuboxtv.